E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Team Zari wanakuambia kwamba Zari Boss Lady sio perfect but kiukweli hafai kuwa na mtu kama Diamond Platnumz. Anasema anatakiwa awe na watu kama kina Ivan. Anasema na sio people au watu ambao watakuwa na trend kila siku kupitia jina lake. Anasema anatakiwa kuwa na watu ambao wako kwenye maForbes au wapo kwenye business magazine covers. Anasema kwamba I wish siku moja apate business person mmoja as a partner. Diamond Platnumz tayari kashaonesha red flags zake zote. Anasema kwamba kiukweli hafai kuwa na mtoto kama Zari the Boss Lady au mwanamke kama Zari the Boss Lady. Hao ni team Zari Boss Lady. Huyu hapa anasema very very true. Mimi na support hilo 100%. Zari Boss Lady does not deserve Diamond Platnumz. Anasema au familia yote ya Diamond Platnumz kwa ujumla. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli Zari Boss Lady kashaenda mbali sana katika maisha yake. Hafai kuwa na watu kama wale kwenye maisha yake. Anasema tayari kashawazalia watoto, hiyo inatosha. Sasa hivi anatakiwa kuwa na mtu ambaye anajielewa kiakili na mtu mwenye pesa zake na biashara zake mjini. Sasa Team Zari, haya ni maoni yao ambayo wameweza kudondosha hapa baada ya kuwa siku ya leo ndo wao wamejua kwamba hawa watu Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wamejipiga block kwenye akaunti zao za Instagram. Sasa ndio hawa wakaanza kuzungumza kwamba sisi afadhali, kuna baadhi wakaanza kusema afadhali Shakibu kaondoka ili Diamond apate nafasi vizuri, kwa sababu tulikuwa tunayapenda kweli kweli mahusiano ya Zari Boss Lady pamoja na Diamond. Sasa watu wakaanza kusema hapana, Zari Boss Lady hafai kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ile familia itakuwa inamtumia Zari katika kiki zao na mambo yao yaende. Au akaja akasema kwamba anasema kwamba kiukweli nimependa sana hii habari. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Zari Monde na sio hii kapo ya Zari na Shakibu. So huyu hapa yeye anasema amependa taarifa hiyo ya Zari Boss Lady pamoja na Shakibu kuachana kwa sababu yeye ni shabiki wa Zari Monde, yani Zari na Diamond Platnumz na sio Shakibu na Zari. Huyu akaja akasema kwamba kama hilo ndo tamanio lako kwa Zari Boss Lady means haumpendi wewe na hautaki amani kwa Zari Boss Lady. Anasema she is not perfect, sio mtu ambaye kakamilika, but that family of Diamond Platnumz, him, the mother and sister, kwamba familia hiyo ya Diamond Platnumz kuanzia Diamond mwenyewe, Maza ambaye ni mama, dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, anasema kwamba hao ni watu wa mwisho kabisa kwa Zari Boss Lady na kwa watoto wa Zari Boss Lady katika maisha yao. Zari sasa hivi anatakiwa kuwa na business people, watu ambao ni wafanyabiashara kama Ivan. Anasema watu ambao Zari Boss Lady atafanya nao kazi na kutengeneza jina lake katika dunia, na sio Diamond Platnumz ambaye tayari kashamuonesha Zari Boss Lady rangi zake zote. Anasema kwamba ni kama ambavyo walimtumia Hamisa Mobetto kumfukuza Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa na huo ndo ukweli wenyewe. Diamond Platnumz pamoja na familia yake yote hawafai kabisa kuwa na Zari Boss Lady. Huo ndo ukweli halisi. Wanamtumia tu Zari Boss Lady instead of protecting her, wanamtumia tu badala ya kumlinda. Na I wish mwanaume mwingine awe na Zari Boss Lady na sio Diamond Platnumz na familia yake. Yaani ile familia haijitambui kabisa, hawajui kumprotect mtu. Wao wanachokiangalia ni pesa na sio thamani ya mtu. Anasema kwamba mtu kama Mama Dangote, in short Diamond Platnumz family yote kwa ujumla hawamfai kabisa Zari Boss Lady unless Diamond Platnumz abadilike tabia yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Anasema kwamba so hayo yote mko sawa kabisa, ila sasa naombeni kitu kimoja tu mniambie. Naomba mnionyeshe mwanaume ambaye amedeti na Zari Boss Lady baada ya Diamond Platnumz, ambaye alikaa na Zari Boss Lady kwa zaidi ya mwaka mmoja. Anasema afadhali Diamond, yeye alikaa na Zari Boss Lady kwa muda mrefu. So huyu hapa anasema kwamba kama ni hivyo hamtaki Zari the Boss Lady awe na Diamond, basi nionesheni mwanaume mmoja tu ambaye alikaa na Zari the Boss Lady at least kwa mwaka mmoja baada ya Zari kuwa ameachana na Diamond. Huyu akaja akasema but at least they never abused her. Unaona bwana kwamba lakini sasa hawa wanaume wamekaa chini ya mwaka mmoja, lakini at least hawakuweza kum abuse. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba walipoachana, yani hawa wanaume walipoachana na Zari Boss Lady waliondoka na wakafanya mambo yao. They just left and mind their own business. But this Diamond Platnumz family is a no, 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 no. Anasema kwamba they even send some bloggers to abuse her. Huyu akaja akasema kwamba Zari ametukanwa sana na hii familia ya Diamond Platnumz. Anasema yani hawakuweza kabisa kumprotect kwa lolote lile isipokuwa kumdisrespect tu kwa sababu tu eti unampenda mtu mwingine. Anasema kwamba no matter what, but Diamond Platnumz hamfai kabisa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba anasema mwanaume mzuri darling ni yule ambaye anakuprotect you, anakuprotect wewe ili usiumizwe. Lakini sio mtu ambaye anafurahi au anasababisha wewe kuumizwa. WCB, familia yote ya Diamond Platnumz walikuwa wana uwezo hata wa kumtuma Juma Lokole akaongea vitu vibaya kuhusiana na mama wa watoto wa Diamond Platnumz. Anasema hii ni dharau iliyokisiri, yani ile familia hapana kabisa.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.